Poa sasa mwanangu. Wewe ukifika hakikisha unanipigia simu ili nijue kama umefika salama au vipi.
Poa, nitafanya hivyo wala usijali. Acha kwanza niwahi kabla wanafiki hawajampigia simu dada kumwambia kuwa mimi silala nyumbani.
Poa, ufike salama.
Wewe ngoja kwanza.
Vipi?
Unaniachaje sasa?
Kumbe unaniuzia? Sasa si ungesema mapema nisingechosha mdomo wangu na akili yangu kukutongoza.
Hebu acha basi kauli zako za kishujaa na udhalilishaji. Mimi sio msichana wa hivyo.
Kumbe wa vipi sasa?
We sikia, umetoa kauli za kudhalilisha utu wangu na mimi sishindwi kukutoa akili vile vile. Nimeamua tu kukuvungia. Haya, ndo tuseme sijiuzi. Mimi nyumbani nafikaje? Hebu nipe hela sabuni na nauli bwana.
Yaani ndio leo tu tumelala, umeshaanza na kunibebesha mizigo kama babako mzazi. Da!
Hebu acha dharau ji. Yaani kulala nilale na wewe?
Afu hela ya sabuni na nauli itoke kwa babangu kweli?
Haya basi mambo yasiwe mengi. Kamata hii.
Ya nini?
Nauli na sabuni.
Mbona sikuelewi?
Usichoelewa hapa ni kipi sasa? Hii 1200. Shilingi 700 unatumia nauli yako ya kutoka hapa mpaka Vingunguti. Inabaki shilingi 500. Hiyo shilingi 500 unanunua sabuni ya unga au ya kipande. Ila kwa ushauri wangu mimi, nunua ya kipande ambapo utafulia, ikibaki unaogea. He. Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi jamani? Makubwa.
Day 7, day 7, Lord Kana.
Azibo. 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 Azibo.
Mzigo wako upo nje hapo.
Ah, ndugu yangu najua nilipokosa ndugu yangu, haya yanazungumzika.
Sifungui, wewe nenda popote kwingine unapopajua Gadisa, mimi nimekushindwa. Wewe ni gunia la miba kaka, ubebeki kichwani wala mgongoni. Kila siku nakwambia kitu hicho hicho, usilete wanawake humu ndani, tafuta pa kuwapeleka basi. Wewe unielewi.
Azibo, Azibo. Azibo.
Mimi sikufungulii, wewe fanya ondoke mzee.
Na kuahidi kaka, sitorudia tena kuingiza msichana yoyote humu ndani. Ni shetani tu alinilazimisha kutongoza. Na kama unavyojua kaka, nikishatongoza mwisho wake lazima iwe faragha.
Sasa yako unajitetea au unajisifia?
Azibo ndugu yangu, na kuahidi sitorudia tena. Naomba urudishe moyo wako nyuma. Ukinifukuza hapa mimi nakuwa sina pa kwenda, nitadhalilika hapa mjini.
Kafue kwanza mashuka na uniahidi kuwa hutofanya tena zinaa humu ndani.
Sawa, nashukuru kaka. Na kuahidi sitokuja na msichana tena humu ndani. I swear.
Na iwe hivyo kweli sasa. Sio mimi na kesha usiku kucha viwandani kwa Wahindi, narudi huku nakutana na mambo ya ajabu. Inakuwa sio poa.
Haitajirudia mzee baba. Vipi? Sabuni iko wapi?
Huko huko.
Halo.
Wewe hivi umelala wapi?
Kwa nini dada? Mimi mbona nimelala nyumbani?
Na sasa hivi unaenda wapi? Mbona kama unatembea?
Ninatoka dukani naenda nyumbani.
Haya, nilikuwa na wasiwasi sana. Maana yake mama yake na ujana usiku alinipigia simu kuniuliza kulikoni. Maana alisikia kama tunahama. Mimi nikamjibu hatuhami na hatuna mpango huo.
Dada bwana, baadaye basi.
Haya poa basi, mimi nitarudi wiki ijayo.
Haya dada.
Kama haujalala nyumbani, ilikuwaje ukampatia dada yako maelezo tofauti na haya?
Nilihofia angechukia, maana hapendi nilale nje na nyumbani.
Sawa. Ni muda gani sasa tangu dada yako alivyoondoka?
Ni siku 4 tu afande.
Kuna mtu yeyote unayemhisi au siku chache kabla ya tukio ulimkaribisha nyumbani?
Hakuna ninayemuhisi wala nilimkaribisha ndani afande.
Sawa. Je, ni vitu gani vilivyoibiwa? Unaweza kuviainisha kwa majina?
TV inchi 32, masofa ya pinki, kompyuta na begi la dada la kaki, na ndani kulikuwa na pesa.
Unaweza ukakitaja hicho kiasi cha pesa ni kiasi gani?
Sijajua afande, lakini dada aliniambia kuna pesa na nisifungue begi lake.
Sawa. Mimi maelezo yako nimeyapata vizuri. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tutahakikisha tumefanya kazi yetu vizuri. Kikubwa tu tunaomba ushirikiano wako kwa sababu tunajua muda wowote tunaweza tukakuhitaji kwa ajili ya kupata ushahidi juu ya hili. Cha kukuomba tu ni kimoja, hakikisha simu yako isizimike, iwe hewani muda wote.
Sawa.
Karibu sana.
Sawa.
Sasa mzee, si tumemaliza.
Aha. Mmevipanga kabisa eh?
Kila kitu tayari.
Ah, fresh. Sasa kama vipi nyinyi? Sasa hivi nyinyi kamateni hii alafu baadaye nitawacheki. Simpo au mnatoka? Sie tupo.
Haina shida.
Haya, baridi.
Ah, subiri, subiri bana.
Wewe unahofia nini bana? Twende tu ndani.
Hamna bana. Unajua kabisa mimi nishakuwa na mahusiano na Azibu. Alafu leo tena niingie mchumbani mimi nitaonekanaje?
Sasa si zamani, wakati wake ushapita. Au bado mnatakana?
Hapana bana, sio kwamba tunatakana kiukweli. Unajua kabisa humu ndani mimi nishalala sana. Alafu leo hii tena nikalale na wewe. Hivi kweli?
Mimi sioni kama kuna tatizo mpenzi. Isitoshe mtu mwenyewe hayupo hapa, akashaenda kazini kwake. Na kurudi huo ni mpaka kesho asubuhi. Nitawahi kukutoa kabla hajaja.
Basi sawa, twende.
Anaitwa Gadisa, mtu wa matukio, alishaweka pamba kwenye masikio, kila kona kashapita, yani kama fagio, mademu zake wote kawacha na vilio. Huyu Gadisa kisanga, haelezeki majanga, utamwambia kitu gani? Gadisa siyo jogo la shamba. Gadisa we, Gadisa, Gadisa we, badilika. Gadisa we, Gadisa, utakuja kudhalilika. Gadisa we, Gadisa, Gadisa we, Gadisa, Gadisa we, Gadisa, hebu badilika.
Eti eh? Show kama hizo Azibo anaziwezea wapi bana? Yeye kutwa nzima anawaza kuchanganya malighafi huko kwenye viwanda vya ile mibakshoti, ile mitindo ya dogi, ile mikokochi death pale kati. Sio poa mpenzi wangu, au unaonaje? Eh? Azibo. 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 Azibo, acha basi Azibo. Oya Azibo. Mwanangu mimi naenda wapi mwanangu? Oya Azibo. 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 Oya Azibo. Azibo. Ah! Ah!
Dai 7, Dai 7, Lord Kanani.
Sasa sikia mwanangu, muda mzuri wa kupiga mshindo ni saa 8 usiku na si vinginevyo. Halafu pia kaa ukikumbuka ya kwamba safari hii tukishafanikisha tu, wewe unachukua maasset, ma TV, masabufa na manini, halafu mimi nachukua pesa. Deal? Haya fresh, haina noma.
Halo kaka.
Hey, hello. Gadisa, vipi za huko mdogo wangu?
Salama, vipi upo hapo nyumbani?
Ah, sipo mdogo wangu, nimetoka hapo muda si mrefu. Nimepata dharura ise, naelekea Zanzibar mara moja, kuna kimeo naenda kukimaliza kule, alafu baada ya siku chache mimi nageuka. Vipi lakini? Kwema?
Nilikukumbuka tu kaka, nitaka nije nikusalimie hapo nyumbani. Ila kama haupo hapo, wewe usijali, mimi nitakuja ukisharudi hapo nyumbani.
Haya, haina noma, mimi nikirudi nitakutaarifu.
Haya, sawa kaka, usijali.
Sasa kaka, kama unavyoona sisi hapa tuko wawili na hiki chumba tunakilipia kwa awamu, na makubaliano tuliyoweka ni kutokumkaribisha mtu. Sasa sijui nikusaidiaje ndugu yangu.
Lakini huyo bro wa chumba cha tatu si kakako kabisa. Unaonaje ukienda kupoa naye? Maana pale anaishi peke yake, au unamwandafia kwa zile skendo zake za ujambazi.
Nishaongea naye. Sema yeye hayupo, amepata dharura katoka.
Njoo nje mama.
Oya, oya. Oya, kuna nani ndani? Oya. Oya. Oya, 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 oya. Oya.
Kaka, naomba dakika chache, walau dakika 5 tu, kidogo tu, nimalizane humu ndani na shemeji yako kaja. Warai kaka, nikimkosa huyu nakuwa nimeharibu CV zangu zote zote, nakuwa nimeharibu. Kidogo tu, dakika 5 kaka. Wewe waungwana kwema?
Huyu sasa amezidi. Na tunapozidi kumkalia kimya azidi kutupanda kichwani.
Aya. Vipi, uko poa mzee?
Fresh.
Habari yako?
Safi tu.
Eti John.
Eh?
Hivi sasa hivi ni saa ngapi vile?
Saa 10:20.
Bah. Masaa yanakimbia. Eti eh?
Siku inaisha hii.
Bah. Kweli.
Acha ujinga bwana.
Oya John.
Naam.
Kanichukulie basi vocha ya buku hapo mzee.
Wewe dogo. Wewe njoo mara moja. Sikia, nenda pale dukani kwa Mangi ukaniletee vocha ya buku. Changamka sasa usichelewe.
Eti John.
Eh?
Hivi Aluna yuko wapi?
Alienda ground kucheki mechi.
Hivi, sina uende au?
Mimi sijisikii kwenda popote, nimechoka balaa.
Jesus! Jesus! Da. Jamani. Sasa John. Huyu naye anazidi kuchelewa tu kwenda kwao. Sasa sijui tunafanyaje hapo ndugu yangu.
Wewe fanya umpeleke tu, maana yake humu ndani mimi sitoki. Unampotezea muda tu mtoto wa watu. Bro. Soda ngulo hapa. Ukijiona fundi sana kutongoza, hakikisha na ile guest unayo.
Sasa mbona jambo la kuzungumzika tu.
Nini? Hakuna cha kuzungumzika, wewe umezidi. Kila kukicha wanawake wapya humu ndani.
Be, mbona sielewi?
Tulia.
Mniache.
Nini sasa mwanangu umefanya hiki?
Ah, wewe umalaya tu, kwenda huko.
Wewe mwanangu, unajua mkeka wangu mwanangu umeuchana.
Mkeka gani? Aende. Toka hapa na wewe.
Oa, unajua nimepata kazi mwanangu kumleta huyu paka hapa.
Kuna. Inatosha mwanangu. Kwa kuvumilia sana inatosha. Nenda huko.
Ah, umeshaniharibia CV zangu zote.
Gadisa we, Gadisa, utakuja kudhalilika. Gadisa we, Gadisa, Gadisa we, Gadisa, Gadisa we, Gadisa, hebu badilika.
Vipi dogo?
Safi.
Kwema?
Fresh.
Ah, ulikuwa hapa kwa machalio hapa eh?
Nilikuwa.
Aisee, sasa mbona maskani hapa wewe kupika mwana?
Kwa hiyo kaka ndo hivyo. Mimi sasa hivi sina pa kuishi. Nilikuwa naomba niishi hapa kwako paka pale nitakapokuwa nimejipata, ili nikipata pesa niweze kupanga chumba changu.
Haina shida. Wewe utakaa hapa tani yako, usiwe na hofu. Jitafute taratibu taratibu mpaka pale utakapojipata na kwenda kuwa na mji wako wewe mwenyewe.
Sawa, asante sana kaka.
Ah, nishakusoma mzee. Sasa kama kimenuka unafikiri mimi nikae hapa jijini na ngoja nini? Kwa hiyo tukutane tu stendi ya shamba, safari yetu itaanzia hapo au vipi? Oya dogo. Mimi natoka kidogo, nimepata dharura, nafikiri kurudi hapa mpaka wiki ijayo.
Mbona safari ya ghafla bro?
Ni dharura, kuna msala na ukimbia, lakini hali hewa ikitulia tu nageuka.
Kwa hiyo bro, hapa nabaki peke yangu.
Ndio maana yake.
Yes.
Safi tu, uko poa?
Ah, siko poa kabisa.
Kwa nini?
Naumwa sana mpenzi, ninaumwa makali sana. Alafu sijala na nimemeza dawa. Naomba basi uje unipikie baby.
Nikupikie wapi Gadisa? Maana hilo geto lenu ninavyoliona halina jiko wala sufuria.
Ah, sikia. Acha kukalili maisha wewe. Kule kwa Azibu nishatoka kitambo sana. Mimi sasa hivi nina geto langu, afu naishi mwenyewe. Wewe njoo nipikie.
Ndo nije unipe 1200 ya nauli na sabuni. Ila Gadisa wewe.
Ah, njoo bana baby. Mimi tayari nishajirekebisha. Zile tabia za kipuuzi puuzi sina kabisa.
Haya, nipe location afu nimalizie kazi zangu hapa ndo nije.
Sikia, wewe ukishapanda bodaboda mwambie akulete mpaka Bulangwa. Bulangwa atakupitisha sehemu moja inaitwa Kilimahewa. Ukifika hapo Kilimahewa, ulizia kwa Mama Flora.
Jamini sijui we kizazi gani? Gadisa, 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 kweli nimeamini wa moto, wa moto we, wa moto, wa moto we, wa moto, wa moto we, ufai wa moto, Mwamba, Jabali, Kontawa, Mwamba, Bubu, Kila, we ufai wa moto, Mwamba, Jabali, Kontawa, Mwamba, Bubu, ufai wa moto we, wa moto we, Kontawa, Eyo Gadisa, Kila, Bad boy.
Kirudio.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Ah. Sasa baby, subiri basi kidogo nikakojoe mara moja nakuja.
Asante.
Ah.
Halo. Afande. Ehe, niambie unaumwa nini mwaya?
Ah. Naumwa ugonjwa wa kukumisi tu. Hakuna chochote ninachoumwa. Sina homa, sina malaria, sina UTI. Ni kukumisi tu kipenzi changu.
Kwa hiyo huumwi homa yoyote na hutumii dawa kali, si ndio?
Yaani si jambo kabisa.
Yaani kwa lugha nyepesi mpaka mimi kufika hapa ulikuwa unanirubuni, si ndio?
Sijaona njia nyingine ya kukushawishi ili uje hapa kipenzi. Manake nakumbuka mara ya mwisho tuliachana wewe ukiwa na hasira sana na mimi.
Vipi kuhusu kukupikia? Na hilo utakuwa umenidanganya, sio?
Kuhusu kupika sijakudanganya kwa lolote. Jiko hili hapo. Wewe nipikie chochote utakachotaka kunipikia.
Hivi hili naweza nikapika kilo ngapi?
Eh?
Halo. Polisi. Nimeshamaliza huko. Sawa.
Vipi? Unajisikiaje?
Salama tu. Kichwa kina maumivu kwa mbali.
Vipi lakini nikisema tutoke hapa utaweza kutembea?
Nitaweza tu. Hata kutembea kilomita 100 naweza. Samahani lakini. Kwani wewe nani?
Swali zuri sana. Kwa jina naitwa Ndondo Malunga, natokea kituo cha polisi cha Kati. Kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi. Unatuhumiwa kwa kosa la ujambazi na wizi wa kupora kwa kutumia silaha. Una haki ya kukaa kimya, maana chochote utakachokiongea hapa kinaweza ikatumika dhidi yako mahakamani. Nyanyuka twende.
Eh?
Nyanyuka. Nini?
Hapana, mimi siwezi kutembea lakini.
Zile kilomita 100 ulizosema unaweza kutembea zimeenda wapi sasa hivi?
Kwani mimi hapa kosa langu nini jamani?
Wewe, sawa. Kosa lako kubwa wewe ni kuiba vitu vya ndani. Unavitumia kama unajua gharama zake. Jambazi mkubwa wewe.
Mimi hapa sio kwangu, ni kwa mkaka tu mmoja ameniacha ameenda safari.
Wewe usitudanganye.
Hapana.
Tumeshuhudia picha zako ndani hapo unasema sio kwako.
Mimi huyu. Hiyo tayari. Wauni, wapi ndugu zangu?